Ilitokea nipo kwenye mahusiano, then nikawa nimekorofishana na boyfriend wangu. Kwenye harakati za kuongea na rafiki yangu, ilikuwa like jokes. Nikamwambia, bwana mi mahusiano na watu wengine tena sitaki, labda mzungu. Kwa hiyo rafiki yangu alikuwa anafanya kazi na Walter.
Mimi na Leila ni marafiki walikuwa close sana. Tatizo lake ni tatizo langu, tulikuwa marafiki sana, tuna cheni. Hata mahusiano yake alikuwa akinishirikisha na mimi namtatulia kwa mawazo.
Na akaniambia kuna mzungu hapa, sijui nikupe namba yake uwasiliane naye. Just ndo kunigea namba yake, ingawa nikaona kama ni jokes, lakini yani just tu ile kupoteza mawazo.
Tulikuwa tunachati, alikuwa anajua mimi ni mzungu, tulikuwa tunachati Kiingereza.
Akanicheki, yeye alinipigia simu. Ile kuongea, si unajua lafuzi ya mzungu na Mwafrika zinatofautiana. Kwa hiyo that's tu nikajua huyu sio.
Akaniambia, Walter, you lie, uliniambia we ni mzungu but kwa nini imekuwa hivi?
Tokea hapo tukawa kama tu tunawasiliana kawaida, then ndo tukaja tukaonana, ndo mahusiano yakaanzia hapo.
Ilipofikia stage yangu nilivyokuwa kipindi hicho, akaniambia, my friend, umekaa long single, why? Nikamwambia about last relation. Sasa tulivyokuwa tuna make a story, can meet na Angel.
Kwa ile siku ya kwanza nimekutana naye, kwa kweli nilikuwa sina wazo lolote. Just to like kuonana marafiki, kujuana, basi.
Ilikuwa ni siku ngumu mpaka nikaomba rafiki yangu mmoja nisindikize, anaitwa Omari. Endapo kama ningepata jibu baya ile siku, hata sijui ningefanya nini.
Nakumbuka ilikuwa saa 12 kwa sababu saluni nilitakiwa nifike mida ya saa 1. Kwa hiyo nilipoamka tulifanya ibada fupi nyumbani na taratibu nyingine zikaendelea, then nikaenda saluni. Nilijitahidi kwenda saluni mapema, then nikamaliza mapema tu nikajiandaa kwenda kanisani.
Kuwajulia hali upande wa ukweni. Nilipojiandaa nikiwa naenda saluni, nilifika saluni nikapata huduma nzuri na kipekee na special. Nashukuru Mungu nilimaliza saluni mapema sana na kuvaa saluni hapo hapo na kuja.